Ni miaka 5 sasa toka soko hilo la wafanyabiashara wa nguo za mitumba lililopo jijini Mwanza lilipoungua na moto. Kwa sasa shughuli ndani ya soko hilo zinaendelea. Wapo wanaokula mema baada ya soko hilo kukamilika, lakini baadhi yao mioyo yao inavuja damu baada ya vibanda na meza waliokuwa nazo kugawiwa kwa watu wengine.
Wakawa wametuandika majina wale wahanga wote kwamba tutakuja tupewe vibanda baada ya kujenga serikali, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi vibanda vimeisha, lakini yale mabanda ambayo tulikuwa tunayamiliki sisi wameshapewa watu wengine.
Wamejenga ndani ya maeneo yetu, na sisi tulikuwa ni wapangaji wa halmashauri. Soko limeungua tukiwa tuko ndani ya tenda, tukiwa kama wapangaji. Tumekaa tumevumilia ndani ya miaka 5, soko limeisha, leo hii wanakuja kupewa watu wengine.
Ahmed Nchola ni mwenyekiti wa masoko mkoani Mwanza na Martin Sawema ni kaimu mkuu kitengo cha mawasiliano jiji la Mwanza. Wanasema michakato ya kuwapatia vibanda wafanyabiashara hao inaendelea kufanyiwa kazi na ndani ya siku 28 zijazo watakuwa wamepatiwa maeneo yao.
Wajaribu kuliangalia hili swala kwa mapana, kwa marefu na kwa kina, si ndio? Itakuwa ni vizuri sana ili kufikia mwafaka. Nazungumzie hivi kwa sababu hata mimi tumepisha ujenzi wa soko kuu ambalo liko kata ya Pamba, tumekaribia kurudi ambapo tulipisha kipindi kile ujenzi. Huwa kitu inasimamia kwamba sitopenda kuja kutokea na shida. Aliyepisha ujenzi ni wa kwanza kupewa nafasi yake.
Kama idara ya biashara inaendelea na kufanya upembuzi na kuweza kubaini baadhi ya meza ambazo zitakuwepo, zitapatikana kwa ajili ya kuweza kufix haya majina 8. Kwa hiyo tuseme tu kama halmashauri ya jiji la Mwanza inatambua na tunaomba waendelee kuwa na uvumilivu wakati viongozi wanapambana kwa ajili ya kuweza kutatua hii kero yao.